Taarifa ambayo tumepata usiku huu ni kwamba msafara wa Nandy na timu yake na wasanii mbalimbali ambao wanaelekea huko Sumbawanga kwa ajili ya tamasha lake la Nandy Festival umepata ajali. Na hii ni taarifa ambayo imesambaa sana sasa hivi mtandaoni, na mimi nikaamua kumpigia simu. Huyu ni mpiga picha wake ambaye amekuwa naye katika kila sehemu ambayo Nandy anakwenda naye yupo. Huyu ni Alei. Picha zote ambazo unaziona za Nandy zote anapiga Alei. Sasa nimezungumza naye kutaka kujua ni gari lipi hasa ambalo limepata ajali katika huo msafara.
Naam.
Poleni bwana, na wewe ulikuwa kwenye hiyo gari?
Hapana, mimi nilikuwa gari ya mbele ambayo tulikuwa ndo gari ya wasanii, na gari ya nyuma ilikuwa ni gari iliyobeba baadhi ya madansa na wapiga bendi na baadhi ya watu ambao ni washiriki katika hii shughuli ya Nandy Festival.
Kwa hiyo gari ambayo Nandy na wasanii wengine haijaanguka, sio?
Ni nzima kabisa.
Okay, sasa hiyo iliyoanguka vipi? Kuna majeruhi ama hali yao ikoje?
Gari imeanguka, ila ni kuna majeruhi tu baadhi, ila wote hali zao ni salama na wameshapatiwa huduma ya kwanza.
Okay. Ajali yenyewe imetokea wapi?
Imetokea kukaribia na unaanza zile kona za Iyovi.
Kwa hiyo wako katika hali gani Nandy na wasanii wengine wanasemaje?
Ndio tuko hapa, tuko hospitalini tunaangalia hawa majeruhi, ila wote wako katika hali nzuri. Kitu kilichoingia hasara ni gari tu, kwamba gari ilipinduka, na ndio sasa hivi wanaangalia namna ya kufanya hapa sasa hivi watoto kwa pamoja.
Okay. Okay. Na sababu ya ajali nini ambacho wanasema?
Ni lori iliyokuwa limepaki pengine barabara.
Okay. Imetokea usiku usiku, kwa hiyo alikuwa alionekana vizuri, sio?
Kutoka saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Oh. Show itaendelea kama kawaida ama bado hamjaamua?
Bado hatujapata mwendelezo wa habari au feedback kutoka kwa uongozi.
Basi hakuna haja kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu mwanzoni wakati taarifa hizi zinasambaa wengi wakawa wanajiuliza sasa sijui ni gari la kina Nandy na mle kuna wasanii wengi sana, lakini ndio hivyo, wote ni muhimu, na bahati nzuri ni kwamba hakuna mtu ambaye amefariki, zaidi tu watu wamejeruhiwa na wanaendelea kupatiwa matibabu, na taarifa zinasemekana kwamba matibabu wanapata katika hospitali ya jirani na hifadhi ya taifa ya Mikumi, sehemu ambapo ndo maeneo ambayo ajali hiyo imetokea. Pole sana kwa Nandy, bila shaka tamasha hili litaendelea kama ambavyo wamesema, watatupa taarifa kuhusiana na mustakabali wa show hii.